Zote nimekuwa nikikutumia pesa huko unaniambia mimi nothing.
Siku zote gani? Onyesha messages.
Mama di wewe. Mom.
Hauko unatoa anything.
Sasa Nini sasa? Hiyo ni miaka ngapi umeenda? Umeenda miaka ngapi?
Miaka mingi.
With all the people, mom. Pia wewe.
Hakuna.
Baby daddy.
He used to be.
He used to be my baby daddy.
You told still mna date?
Nothing like that. Proof.
Huh?
You got to prove that you used to provide for me.
Mko na mtoto ama mna mtoto?
Tuko na mtoto.
Okay, acha niulize. Ma'am, unamjua huyu?
Nilikuwa namjua.
You have the guts to say that I need some money for my child, right? Oh fuck. And what is showing me now?
Hello, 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 hello. What's up, guys? Again, welcome again back to LEVYNE TV. So guys, if it's your first time at LEVYNE TV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment and also remember to share. So guys, mkiangalia hapa hivi niko na daktari. Daktari hakuwa around, atuambia alikuwa wapi, so ameweza ku arrive leo kidogo na nataka nijue atatusaidia vipi. So amekuja, though kuna muda kidogo tena aweze kurudi sehemu alikuwa, atuambia alikuwa wapi. So guys, stay tuned to LEVYNE TV. Ensure kwamba subscribe, like this video. Na ukiona hapa daktari akiwa hapa hivi, mnafaa kujua vipi mambo ni yelele. So Sam ako hapo hivi, nataka aweze kusaidika. Mwanzo chenye alifanyiwa sio kitu kizuri hata kidogo. Mwanzo hata kama ni wewe. Kuna wale wanakuja wanasema Sam analia lia, kwani yeye ni mtoto nini? Guys, until it's your time utaelewa the pain ambayo iko hapo. Mimi siwezi mkosoa hata kidogo. Because guys, hata kama ni wewe uweze kufanyiwa na familia yako, itafanya nini? Lazima itakuuma. So Sam ako hapo hivi, nataka tuongee na daktari hapa tujue ni jinsi ipi daktari anaweza kumsaidia. So guys, stay tuned. Remember to subscribe, like this video na usitoke, kaa hapa hadi mwisho. Sam, mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh?
Yeah.
So tumekuwa na wazazi pale. Mambo imetokea vinatokea. I'm shocked vile mamako alikuwa anaongea, I'm shocked vile babako alikuwa anaongea. Ndugu yako yale ameamua tu kuongea. So what I can tell you ni kwamba in this life lazima ukuwe na ups, lazima ukuwe na downs. Kuna time unafikangi nafika hard time ambapo unashindwa like mambo inakuwa ngumu aje. So tuko hapa hivi, daktari yuko hapa hivi and I'm sure atakusaidia. Uko na lipi unaweza ambia mafans pale?
Fear women.
Ay bro. Daktari, mambo vipi?
Ndio. Nzuri sana.
Uko fresh?
Uko fresh sana. Yeah.
So nimekuita hapa hivi because this time ningetaka uweze kumsaidia.
Yes.
So yuko hapa na mimi ningeweza kutaka uweze kumsaidia kwa sababu chenye amepitia si jambo rahisi.
Ndio.
Familia yake imemgeuka, ndugu yake akamgeuka, bibi yake akamgeuka, mamake ni kama anamgeuka, babake amemgeuka, like everything is turning down on him.
Familia wake wote.
Yeah. So sasa hii tegemea ambalo limebaki ni kwa Mungu na wewe daktari. Through God, I know you can be able to help us. Mwanzo Sam ametumia pesa mingi zake kwa yule mwanamke, amemjengea nyumba, amemnunulia ploti, lakini sasa anakataa kwamba anasema hakuna ploti, hakuna nyumba. Sasa wewe ukiwa hapa wewe utatuambia ni ukweli kuna nyumba na kuna ploti ama vipi? Sasa daktari, muda ni wako na pia utatueleza ulikuwa wapi so that fans wasione like nilikuwa na delay kukuita.
Ndio. Yes. Mimi nilitoka kidogo. Unajua naitwa huku na huku pale na kule. Na nilikuwa South Africa. Nilienda huko South Africa pia kusaidia wengine. Mimi ni mtu naitwa huku na huku na hizo mainchi nikienda naenda kusaidia watu. Siendi tu kutembea tu. Hapana.
Na kuna watu wengine wanaulizanga daktari, daktari ni mganga ama vipi?
Na mimi si mganga. Hapana. Mimi kitu mimi nafanyaga tu ni kuomba. Mimi naombea tu watu. Mimi daktari ya kuombea watu. Nikishaomba tu na maombi itafika. Na ukweli wa Mungu itajulikana na itaonekana wazi. Ndio.
So Sam ako hapa hivi.
Ndio.
Sam atakueleza alitoka wapi na maybe you can give us a way forward ambayo tunaweza fanya nini? Tunaweza fanya. Kama hata ni Redline kumuita hapa hivi. Unajua sisi tunapendanga daktari na nangu unafanyanga mambo yako. Tunamuita yule mtu, unajaribu kumuongelesha. Akikataa kufanya jinsi ambavyo unataka kumwambia. Unafanya nini? Unafanya maombi yako. Ukweli unadhihirika wazi. Maovu yote ambayo alifanya anamgeukia yeye. Sio?
Hiyo ni kama kawaida. Yes.
Sam.
Yes.
Ningependa uweze kuona ulikuwa ulisema ulikuwa wapi daktari?
South Africa.
Ulikuwa South Africa.
Yeah.
So ameweza kufika sasa hivi na umesema unafaa kurudi tena leo.
Mimi niko tu hapa na masaa tu, ujue Time ya ndege ikifika, unaenda. Ukichelewa tu kidogo, unaongezewa pesa. Alafu hiyo ndege ilikuwa inataka upande, hautapata, utapata pengine ile imezeeka zaidi, lakini pesa pia uongeze.
Inaongeza. Aya, Sam, daktari yuko hapa hivi and 100% sure najua kwamba ataweza kukusaidia na amesaidia wengi.
Yep.
So that's why mimi nikakusuggestia na ukasema kwamba uliweza kuona kazi yake, sio?
Yeah.
So unaweza muelezea shida yako penye ipo, then tuone the way forward ni gani.
Sasa daktari,
Yeah.
before I left to the United States of America, I was dating a woman and she was known as Redlin. So we had a son, a claimed son, of which I'm not sure if the boy is mine.
Anza kudoubt.
No, according to the situation, how everything is turning up, I'm not surprised. Yeah, I won't even be surprised if the kid turns out not to be mine. So before I left, as I've already said, we had Red and a boy. So I left to the United States of America and to be there for 3 years, if I'm not wrong. Yeah, 3 years. So I was working, sending Red money for the child and for herself. We also planned to buy a plot, of which I sent her money. I sent her money to build a house there.
How much money?
Approximately 4 million. Yes.
Very big money.
Yeah. So, and then a friend of mine, while I was still in America, he said that my fiancée is about to get married. And so I was surprised. At first, I didn't believe, because Redlin was this kind of a person that we used to talk every day. So I didn't believe. So I said, you know what? Seeing is believing. So I decided to take the matters on my own hands. So I decided to come back here. Yeah, and when I came, I landed on the exact date of the wedding. So I, with Levyne here, he took me there to the wedding venue. We went to the church. We found that they had not arrived at the church. So we went to their house now. And yeah, she was there with a gown, with the maids, and everyone was there. So we had a little bit of commotion. That's all I can say about that time. And unfortunately or fortunately, the wedding was postponed. So after there, I was able to meet Red and my half brother. So it turns that she was the one, she cheated with my half brother. That's what I can say. And worst of it all, there was a time that I found them at my aunt's place. And it's like they were just from having that thing that married people do, or the old people do. Yeah, I was also with him, so it's not like I'm lying or I'm just throwing papers on her. No, it's the truth. So after there, we met with my parents, and what I can say about them and about the whole situation is that they were not true. They lied to me. That's how I feel, and according to their explanations, to me, they just sound vague. They're just not that realistic. So after there, we just decided, he gave me a chance to decide if we can call you, of which he explained to me what you do, and I said, why not try? Because I've been so much heartbroken, so much in pain, cried every now and then. I think it's high time I see is because I won't keep on crying day by day. Life has many things to offer. So here I just hope that you're going to help me achieve What is rightfully mine and what is the perfect truth to be known with everyone, everybody in this nation, or even abroad if anyone is watching, just yeah. So that's all I need. I think I've just summarized everything.
Yeah. So daktari, I think umesikia.
Nimesikia mambo hiyo yote, malilio yake vile amekumbana na mambo zingine za hatari hatari kabisa. But vile nimesafika hapa, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Mimi nakuaga nikiitwa, mimi najua nimeitwa nikuje nifanye nini. Mimi nitakusaidia. Usilie, na ukweli leo hii itaonekana. Itaonekana, usiwe na wasiwasi. Mambo yes.
Thank you so much for your surety.
Yes.
Alafu kitu kingine daktari, I can have a suggestion kidogo tu.
Ndio. Yes.
Unaweza muombea because yote amepitia, unaona saa they can try. Unajua kitu kifikia kama it's like a spirit of rejection. Unaona kila mtu it's turning down on you. Umuombe, then kawaida yako vile unafanyanga, tutaita yule ambaye ni anamdhulumu yeye, tujaribu kumuongelesha.
Yes.
Ukiwa hapo, jaribu kumuongelesha. Akisikia basi ni sawa, asiposikia.
Asiposikia yeye atajionea.
So unaweza muombea, maybe it can help kiasi.
Yes, hii kitu ilikuwa ni ngumu sana na ilikuwa ni mbaya kabisa mpaka tutupe maombi.
Na pia ukiomba, Si ndio? Na pia ukimwombea, nataka daktari pia uangalie ujue ni kweli pesa ambayo ilitumia ilijenga nyumba na ploti ama vipi.
Ndio.
Sawa?
Yes.
Haya, muombe daktari.
Wacha niombe. Ni Mungu Baba, nashukuru siku ya leo umetuwezesha tukaona siku ya leo. Kijana Sam amelia, amedhulumiwa, amedhulumiwa, amedhulumiwa Baba. Siku ya leo hii mimi naomba we Baba, nikijua ya kwamba we utatenda. Kijana amedhulumiwa, na leo hii hata ule alikuwa na dhulumu yeye, siku ya leo itaonekana na mambo zake kuanzia leo itaendelea vizuri kabisa. Hata alinyang'anywa pesa, anatuma na anadanganywa, pesa inajengwa nyumba mara na mambo mengi mengi, na kuna leo hii itaonekana. Mimi naomba hayo machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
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 So, daktari, I can suggest tumpigie Redlina kuja hapa hivi, ujaribu kumuongelesha.
Ndio. Yes.
Unajua labda atakusikiza. Lakini asipokusikiza, daktari, mpe funzo. Unajua kuna design kwanza unaekanga mtu kwa frog kwa tumbo, ndio ajue kwa kweli kitu sio mchezo.
Hiyo
Umuombee hizo vitu zimrudie, zije kwa tumbo yake.
itakuwa.
Sawa? Sam, what can you suggest? Hapo usionee mtu huruma, bro.
Ama kama Sam, useme kama we ni mtu wa huruma useme. Because akiitwa amekuja hapa, kiwa atakubali, itakuwa yenyewe nilifanya makosa, iko hivi na hivi, iko sawa. Lakini akiongea na jeuri yake,
Yes, Sam, unaweza sema nini kabla tumuite Redlina hapa?
msilie.
This particular time, I don't think if I have a heart anymore. I've been heartbroken, so it's a heart of steel.
Haya.
So do as Yeah.
The justice.
Do the justice.
So guys, stay tuned. Acha nimuite Redlina kuja hapa hivi tujaribu kuongea na yeye. Akikataa guys, si unajua tu kiboko ni kile kile. So guys, stay tuned.